Katika Ikulu ya Nairobi, huku viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Kirinyaga wakiraiwa kumuunga mkono Rais William Ruto. Katika mkutano na Rais Ruto, viongozi hao aidha waliwakashifu viongozi wa upinzani kwa kukosoa miradi ya serikali. Stanley Nyaringita na maelezo zaidi.
Jumatano, Rais William Ruto aliwakaribisha viongozi wa mashinani kaunti ya Kirinyaga katika Ikulu, huku siasa za uchaguzi wa mwaka 2027 zikishika kasi. Viongozi hao wakiongozwa na Gavana Anne Waiguru waliokashifu viongozi wa upinzani kwa kukosoa miradi ya Rais Ruto.
Nitanikubalisha niseme tu kwa Kikuyu.
Baada ya kumwomba Rais Ruto nafasi ya kuzungumza na viongozi hao wa Kirinyaga kwa lugha ya Kikuyu, Waiguru aliendelea kuwarai viongozi kutoka Mlima Kenya kumuunga Ruto mkono.
Kama tuliweza ile ya 2017 na tukaweza ya 2022, hii ya 2027 itatushinda kweli? Wakiona ati tumenyamaza, wasifikirie ni uoga. Sisi tulikuwa tunawapatia tu time. Tunaamka na tutazunguka Kirinyaga, na sio Kirinyaga peke yake, tutashikilia rais Mlima Kenya yote.
Na wale wanatembea tembea huku kwetu Kirinyaga na Central, wengine ni watu wetu, wengine sijui wanatoka ni majirani wetu. Mkuwe na heshima. Ukifika pale, heshimu viongozi wa Kirinyaga. Si ni kweli? Uheshimu Waiguru, heshimu wabunge wetu, heshimu MCAs wetu, ongea mambo yako, ukimaliza uende.
Rais William Ruto aidha alitumia jukwaa hilo kuwaahidi wakazi wa kaunti hiyo miradi tofauti ikiwemo kilimo, stima na barabara.
Wakulima wasihangaishwe na watu ambao ni mabroka. Tunataka tuhakikishe jasho ya mkulima, pesa yake inafika kwa mfuko ya mkulima.
Huku akiwaeleza wakazi wa Mlima Kenya kupuuza matamshi ya upinzani.
Mtu anataka kutuamulia hata utakula chakula gani, utaenda kwa mkutano ya nani, utatembelea nani. Kwanza nyinyi mkinitembelea hapa, mko na haki ya kunitembelea, nyinyi ndio mumenichagua.
Stanley Nyaringita, TV47.
Kirinyaga.